Katibu mwenezi wa chama cha CCM Amos Makalla ameendelea kuwatuliza wale wote ambao walikuwa na nafasi ya kuweza kutoa maoni kuhusu swala zima la mchakato ambao ulikuwa unaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa ile idara ya wajumbe kama kawaida, na yeye kama katibu mwenezi, ni kwamba kwa wale wote ambao walikuwa ni wagombea katika nafasi za ubunge, ni kwamba kilichoweza kufanyika na mchakato ambao ulikuwa umeweza kufanyika ulikuwa ni mchakato wa uhalali. Yani achana na zile propaganda za vyama pinzani ambavyo vimekuwa vikidai kwamba kwa nini mchakato umechukua ndani ya siku mbili, wakati kwa jinsi ilivyozoeleka na kwa mujibu wa experience ambayo vyama pinzani vimeweza kupangilia muda na kuweza kudetect kilichoweza kuendelea, kwamba ilitakiwa iweze kuchukua mchakato huo hata zaidi ya wiki mbili, lakini cha ajabu mchongo umeenda chap chap like bando, yani mchongo umeenda kwa haraka sana. Na hayo ndio yamekuwa ni maoni makubwa ya vyama pinzani ambavyo vimejaribu kuweza kujadili kuhusiana na mchakato wa chama cha CCM kwa jinsi ambavyo ilibidi iwe ni kwamba yani mchongo ungechukua muda hata ndani ya wiki moja, lakini ilivyochukua ndani ya siku mbili kwa mujibu wa vyama pinzani na kwa mujibu wa nukuu ya vyama pinzani, wanaamini kabisa kwamba hapo kuna upangaji wa matokeo kuweza kuchuja wakina nani wabaki, wakina nani watoke, kwa sababu kama kawaida chujio ambalo limeweza kutumika, basi unaambiwa moshi umefuka, yani kama ni moto basi umewaka ndani ya chama cha CCM. Hakuna aliyeamini, lakini kwa wale ambao nafasi zao zimeweza kupatikana kugombea kama kawaida ndani ya mwaka 2025, basi mambo yako mukidi mukide. Lakini kwa wale ambao tayari wameshapigwa panga, basi ndio tunasema kabisa kwamba kila jambo lilikuwa na nafasi yake na lilikuwa pia na mwisho wake. Kwa hiyo kwa Amos Makalla ameendelea kuwasisitiza vyama pinzani kwamba haijalishi kwamba wao watazungumziwa vipi, watachukuliwa vipi, lakini anachoamini kabisa kwamba kwa hivi sasa CCM na Chama cha Mapinduzi inaendelea kufanya kila jambo kwa mujibu wa ibara lakini pia na katiba ya chama hicho, lakini bila ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuzungumzwa kwa vyama pinzani kwamba hawatoshiriki uchaguzi. Wao wanaamini uchaguzi utakuwepo na utafanyika. Hiyo issue ya no reform no election iko kwa vyama pinzani, lakini sio kwa chama cha CCM. Hayo yote yanazungumzwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.